CRDB Bank Foundation kwa kushirikiana na Manispaa ya Kigoma Ujiji imetoa hundi ya zaidi ya milioni 63 kwa vikundi vya wanawake wajasiriamali, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa utoaji wa mikopo ya asilimia 10 inayolenga makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kigoma wakati wa hafla ya kukabidhi hundi hiyo, katibu tawala wa wilaya Mgano Nzota alivitaka vikundi vilivyonufaika kutumia mikopo hiyo kwa uaminifu na kurejesha kwa wakati ili kutoa nafasi ya wengine kufaidika.
Kuzuia mwanachama mpya kuingia kama mna wasiwasi akiingia anaweza kuwavuruga, hasa katika kipindi hichi ambacho tumeshawakopesheni fedha kupitia programu ya Elimu. Fedha hizi ni very serious, tutahitaji mkazitumie zilete tija, lakini irejeshwe, mlipe kwa wakati. Tumeelewana vizuri? Sasa mkianza kuleta vitu ambavyo haviko kwenye programu zenu za biashara, mkianza kuleta wanachama ambao hamuongei lugha moja, baada ya muda mfupi pale kwenye kikundi kutaanza kuwa na makelele hapa na pale, na kukisha kuwa na makelele hapa na pale, maanake mtapunguza utulivu wa usimamizi wa biashara zenu. Ni imani yangu kwamba wataalamu wa benki wamewapitia huko mara kadhaa pamoja na maafisa wetu maendeleo, kuwaelekezeni namna bora ya kufanya biashara zenu, na imesemwa namna ya kutunza mitaji yenu, namna ya kulipa madeni, lakini pia namna ya kutunza hesabu zenu za biashara. Niwaombe sana muendelee kutia msisitizo kwenye eneo hili. Biashara yoyote ili iweze kukua vizuri, lazima hesabu zake zionekane.
Kwa upande wake, meneja wa CRDB Bank Foundation Fadhili Bushagama alisema kuwa baada ya kupitia maombi ya vikundi mbalimbali vya wanawake waliotuma maombi kwa ajili ya mkopo huo, ni vikundi vinane pekee ndivyo vilivyokidhi vigezo vya kupata mkopo.
Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza tulipewa vikundi 18 ambavyo tumevitembelea kuangalia biashara zao, na baada ya kuangalia biashara zao tumevipata vikundi 8 ambao leo wako hapa, vimeonyesha umahiri wa kukuza biashara zao. Kumbukumbu za biashara zao ziko vizuri, lakini ni watu waaminifu ambao wako mbele yangu. Naomba tujipigie makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchakato huu unaanza katika ngazi ya kata, ambapo kwa upande wa serikali unaanza katika ngazi ya kata ambapo vikundi vinaainishwa na baadaye vinakuja katika levo ya halmashauri kwa maana ya kuangalia biashara zao, na baadaye wanakuja kwenye kamati ya wilaya. Kwa hiyo mchujo waliopita hawa mpaka tunawaona leo ni mchujo ambao ni mkubwa na wa muda mrefu, lakini pia umekuwa ni mchujo wa mafunzo.
Baadhi ya wakina mama waliopokea mikopo hiyo wameelezea furaha yao na kueleza mipango yao ya maendeleo.
Matarajio yetu tunayotarajia ni kukuza na kujiondoa katika dimbwi la umaskini na kuwahamasisha wengine katika kuendeleza na kukuza biashara zetu.
Yaani tangu tumeanza kuchukua mkopo huu wa manispaa, yaani umenisababisha mimi nisonge mbele, kwa sababu pale ninapokuwa na mashine za kusaga nafaka inabidi ninunue nafaka. Bila kununua nafaka siwezi kupata wateja. Na mpaka sasa naendelea vizuri, nimesomesha watoto wangu wamemaliza kupitia hii mikopo ambayo tunachukua halafu baadaye tunagawana tunapata faida. Kwa kweli mimi hii mikopo ya manispaa naishukuru sana.
Utoaji wa mikopo hii ni sehemu ya juhudi za kukuza uchumi wa wanawake na kuwajengea uwezo wa kujitegemea sambamba na kuinua maisha ya jamii kupitia shughuli za uzalishaji mali.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.